Kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, Konde Boy Mjeshi. Watu bwana wafukunyuku kweli kweli, wameweza kutembea huku na kule kuweza kutafuta hiki kitu ambacho kila siku WCB wanampigia kelele Harmonize na kumuona kama jamaa kaharibikiwa sana, jamaa hajitambui, jamaa kanini ulimbukeni umemzidi, au sio? Ni kutokana na yeye kutoboa pua. Sasa wale team Konde Gang bwana wakaamua kutafuta, kwa sababu Diamond pia alishagawahi kupitia hicho kipindi cha kutoboa pua na watu pia walimsemaga sana. Nadhani kama nyie ni wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, kipindi cha nyuma Diamond Platnumz alishagawahi kutoboa pua na alitoboaga kwa mara ya kwanza, alionekana alikuwa hayupo Tanzania, sijui kwa South Africa, sijui alikuwa wapi, lakini alikuwa si hayuko Tanzania. Kwa zile picha akaonekana ametoboa pua. Watu walisala sana, watu walipiga kelele sana nini na nini na nini na nini na nini, au sio? Lakini mwisho wa siku jamaa alichomoa kile kipini puani na sasa hivi hakivai tena. Sasa imekuja tena kwa Harmonize Konde Boy, kwa na yeye wanakuwa wanamsema sana na wanasema hata Kajala Masanja bwana jitahidi kuhakikisha kwamba Harmonize anakuwa havai hicho kipini kwa sababu kidogo kinamshushia hadhi bwana. Kama mwanaume unavaje kipini puani? Mpaka siku moja akawa anachukua video pamoja na mamake anamwimbia, watu wakaanza kumsema pale kwamba mama ana kipini puani, no ana kipini puani, how comes eh? Lakini vile vile watu wana Makonda alikuja kuwajibu na kusema mimi sio kwamba eti nafuatilia sana unali nataka kuiga sana mila na tamaduni za ugaibuni, lakini hii issue ya kutoboa pua, sisi wa Makonde ni tamaduni yetu. Sisi wa Makonde ni tamaduni yetu, kwa sababu watu walisema labda Harmonize anawaiga wale wasanii wa nje na nini wanavyofanya mambo yao, so na yeye anataka kuleta huku. Akasema hapana, mimi ni tamaduni yetu. Akaanza kuposti watu wale wa Makonde asili kabisa, kina babu kule walivyokuwa wanatoboa pua, wanafanyaje, unajua zile. Lakini sasa aliposti wengi wanawake, unaona bwana kwamba wanawake ndo wanaotoboa, lakini okay. Sasa baada ya Konde Gang hawa kuwa wametafuta picha ya Diamond Platnumz ambao alikuwa ametoboa pua, huyu hapa akaja akasema sema Diamond ndo alipendeza zaidi. Huyu akaja akasema sasa ndugu yangu na mimi kwamba sasa ndugu yangu na mimi kionekane kama kijipu uchungu, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba anasema huo ni ugasho. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba oh, jamani hili goma la Mbosso limefunika sana, limefunika sana usafini, kuna raha bwana. Okay, ni anaongelea ngoma ya Mbosso Moyo. Huyu akaja akasema kwamba du, huo ni upumbavu wa hali ya juu, alafu akacheka kwa sababu kwamba du, usanii ni ujinga, kwa sababu kwamba takataka kabisa, kwa sababu kwamba da vichekesho yani, kwa sababu kwamba unafiki tu, hata Harmonize kapendeza bwana. Huyu akaja akasema kwamba dunia hii bwana yani unamsifia mwanaume mwenzako amependeza kwa kutoboa pua, kweli una akili timamu wewe? Huyu akaja akasema kwamba Hamo ndio kapendeza, nitukane tu uwezavyo. Kwa sababu kwamba huyo wa kushoto ndo nani jamani? Huyu akaja akasema wote ni wapumbavu tu. Sasa kwamba Harmonize ndo imempendeza, japokuwa sio tabia nzuri kuweka kipini wakati yeye ni mwanaume. Kwa sababu kwamba yes, he looks better than Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba du, kwa kuwa Harmonize hana pua. Huyu mwingine akaja akasema kwamba bado rangi za mdomo tu, yani ustaa huo bwana ni ujinga kabisa. Kwa sababu kwamba Diamond kawa kama Hamisa. Kwa sababu kwamba Diamond ni handsome, kwa sababu kwamba alafu yeye ndo kaanza na wala hajiiti teacher. Kwamba Diamond ndo kaanza kutoboa mambo ya pua na nini, lakini hata hajiiti teacher. Lakini Harmonize yeye ndo anajiita teacher, Konde Boy Mjeshi, Baharesa, Tembo, Harmonize, Chinga, na majina mengi kadha wa kadha. So huyu hapa anasema Diamond ndo alianza kutoboa pua lakini hata hajiiti teacher.
Yakaja akasema hujamuona HARMONIZE kwa karibu, kimempendeza sana. Kwa sababu kwamba sana tu hata huyo aliyeleta anajua vizuri kwamba bwana HARMONIZE ndo kapendeza. Kwa sababu kwamba tatizo HARMONIZE ana sura ya ugaidi, utazani ni Boko Haram. Kwa sababu kwamba du, wapumbavu kabisa wote. Huyo akaja akasema kwamba unaona raha kupendezwa na vitu vya kike. Huyo akaja akasema kwamba DIAMOND alisema hadi akaacha, DIAMOND alisemwa hadi akaacha ikaziba. Kwa sababu kwamba tema mate chini wewe hapo, Mondi inaonekana kabisa kama fundi makenika, hebu katubu hiyo dhambi. Okay. Kwa sababu kwamba wewe si chao wa DIAMOND ila HARMONIZE ndo akapendeza. Huyo akaja akasema kwamba du, ndio alipendeza, alikuwa kama raisi. Kwa sababu kwamba hicho cha Makonde kimekuwa kama kichuguu cha mlima wa Vikindu. Akaja akasema kichuguu cha mwenye umeweka sasa. Kwa sababu kwamba wabongo hatukosi la kusema. Kwa sababu kwamba wenzie walitoa baada ya kujua ni ujinga, yeye na pua yake kama andazi kaamua kuweka. Kwa sababu kwamba sasa huyu pua kama gongole itampendeza vipi? Kwa sababu kwamba tatizo HARMONIZE pua lake kama tonge jamani. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema HARMONIZE kakaa kama Zuchu na hicho kipindi. Kwa sababu kwamba kwa kuwa yeye pua yake ya kike, kwa sababu kwamba na mdomo huo du, kwa sababu kwamba wewe si chawa DIAMOND ndo maana, kwa sababu kwamba wewe boya kweli kweli unamsifia mwanaume mwenzako akapendeza. Kwa sababu kwamba kwanza huo ni ushoga. Huwezi kuvaa hivyo ukiwa mwanaume, huwezi kufanya hivyo. Baba zao wamefanya kama eti baba zao wamefanya kama wamefanya basi. Kwa sababu kwamba inaga maana kwa watoto wa kiume kutoboa pua jamani. Kwa sababu kwamba walimsemaga Chid Benz hawa kuhusu kutoboa pua na wao leo nini hicho aisee. Kwa sababu kwamba ila lidomo kama lote. Kwa sababu kwamba du kabisa hizo ni vitu vya kijinga sana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.